SAWADOGOO, kabla jogoo hajawika, naomba nikuletee Biblia Takatifu upitie Waibrania 13 mstari wa 6. Moja ya sifa wa Tanzania ni ukarimu. Nami nimesafiri kilomita 190 kutoka pwani ya mashariki ya Tanzania kuja Dar es Salaam. Walau nikuondoe upweke kwa kufanyia utambulisho kwa nyota wetu. Naam, kaka, nifate nikupitishe kwenye rooms zao. Hichi chumba ndicho anachoishi Aishi Manula na John Bocco. Huyu Manula ndo Tanzania wani. Hakuna lugha nyingine ya kumweleza zaidi ya kwamba ndio kipa bora mara 5 mfululizo. Mheshimu sana. Aliyekaa naye ni Kapteni Fantastiki, anaitwa John Bocco, ndio furaha ya Watanzania, mfungaji bora wa muda wote ligi kuu Tanzania. Ishi naye vizuri, akikupenda huyu timu nzima imekupenda. Yule unayemwona mfupi amekaa na bisho ni Pape Ousmane Sakho, ametokea Senegal, anashikilia tuzo ya goli bora Afrika, ni fundi haswa mpira. Wanasimba wamehifadhi mioyo yao kwa huyu jamaa. Wale wanaocheza game ni Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Erasto Nyoni na Kennedy Juma. Yule mwembamba kuliko wote ndio mbavu bora kushoto kwenye nchi yetu, haijawahi tokea toka mapinduzi ya taifa hili. Anaitwa Zimbwe, zamani walimuita Shabalala. Yule mwingine anajiita Baba Esther, jina la utani ni Show Me The Way. Mbavu ya kulia inafunga, ina asisti na kukaba, ni moto kwa kweli. Sijakuonyesha dhahabu ya Simba ilipo. Unamwona yule jamaa anayevaa raba za Air Jordan, anaitwa Clatous Chama. Hakuna lugha rahisi ya kumwelezea huyu jamaa. Miguu yake imebeba mahaba mengi wana Simba. Mcheshi, bisho, ana watoto wengi, ila kikubwa ndio ufunguo wa Simba. Wewe si kiungo, mtakutana uwanjani. SAWADOGOO akaanza kuogopa. Bado sijakuonyesha mshindani wako wa dimba la chini. Umekiona kiduku kile? Anaitwa Kanoute, wenye Simba yao wanamuita Putini. Ana roho mbaya sana huyu jamaa. Pale kati wapinzani wanamsoma hataki mazoea, wala hana stori na mtu. Haina haja hata kumsalimia, mtakutana mazoezini. Yule jamaa anayesujudu pale kati, si umemwona? Ngoja inuke mtazame vizuri. Si umeona anauwalaza? Jamaa anaitwa Mzamiru Yassin. Alishaitwaga majina yote, kiungo punda, kiungo katili, mapafu ya mbwa na kadhalika. Lakini jamaa na msimu wa 7 Simba na anacheza kila mechi. Jamaa na ndio roho yake ya timu. Nyuma ya yule jamaa aliyekuwa anavaa Air Jordan pale, wale wengine kule nyuma ni kina Mwanuke, Okra na wengine kibao tawafahamu taratibu. Twende nikuonyeshe unayetakiwa kumpa pasi za mwisho. Yule jamaa pale anaitwa Moses Phiri, ndiyo ana magoli 10 na alikuwa injury, kwa sasa amerejea, ni mtambo haswa. Wanamuita jenerali, akifunga lazima apige saluti. Yule wa kule naye ni mchezaji, sio kocha bwana, ni mchezaji mwenzako, anaitwa Saido Ntibanzokiza. Anaonekana tu mzee lakini anaujua kweli. Mechi ya kwanza kafunga hat-trick na assist juu. Kacheza Ulaya ligi kuu ya French. Jamaa kashangaa. Mwisho kabisa nikamsomea Waibrania 13 mstari wa 6 unaosema sisi ndo wale tunaopiganiwa na Bwana. Jamaa alifurahi sana mstari huu akiamini atapiganiwa na Bwana, maana nishamtisha vya kutosha.